Wasikilizaji wetu wote mahali popote mnatufuata, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mbele yenu ni Reverend Suzanne Mesu wa kanisa la Christian Glory Center katika muji wa Kimilili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ingine ya baraka ambaye bado tunasimama kutukuza Yesu Kristo, tukisema Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nilitaka nikuletee ujumbe fupi ya kukutia nayo moyo, ya kukutia nayo nguvu, aswa kwa hii wakati ngumu tunayoipitia. Kama vile unajua na unaelewa vile dunia inaelekea wakati huu kwa njia ya kuyumbayumba sana, lakini tunajua ya kwamba kwako wewe na mimi kama watoto wa Mungu, watoto wa mfalme wa wafalme, tuna njia ya kutokea. Na mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba baada ya mambo yote haya, nina imani ya kwamba wewe na mimi tutakuwa washindi. Kile tu kitabaki sisi kufanya ni kushuhudia. Najua utakuwa na ushuhuda ya kupeana, hata mimi pia nitakuwa na ushuhuda ya kupeana. Kwa hivyo leo nilikuwa nataka nikuongeleshe kwa ufupi ya kwamba wewe ni tofauti na hali yako ni tofauti. Kwa English nilisema you are different and your case is different. Kwa hivyo nitasoma na wewe katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14 tutateremuka mpaka wa 19. Tasoma na wewe mahali huko, kama uko na Biblia pia utasoma. Ezekiel received the letter from the messenger and read it. Then he went up to the temple of the Lord and spread it out before the Lord. And Ezekiel prayed to the Lord, O Lord God of Israel, enthroned between the cherubim, you alone are God over all the kingdom of the earth. You have made heaven and earth. Give ear, O Lord, and hear, open your eyes, O Lord, and see. Listen to the word Sennacherib has sent to insult the living God. It is true, O Lord, that the Assyrian kings have laid waste this nation and their land. They have thrown their gods into fire and destroyed them, for they were not gods, but only wood and stone fashioned by men's hand. Now, O Lord our God, deliver us from his hand, so that all kingdom of earth may know that you alone, O Lord, as God. Tunaposoma katika maandiko haya tunaona vizuri mfalme Ezekias ambaye alikuwa mfalme wa Yuda. Adui alikuwa amepanga jambo libaya na yeye pamoja na ufalme wake. Wakati alikuwa anaishi maisha yake ya kawaida akijua ya kwamba kila kitu kinaendelea vizuri na kila kitu ni kizuri, kwa ghafla alipata habari mbaya, habari ya kumhuzunisha, habari ya kumvunja moyo, habari ya kuleta hofu. Ni kuona ya kwamba kulikuwa mkuu wa taifa lingine wa Suria ambaye alikuwa na jina, ambaye alionekana kuwa mfalme wa nguvu, ambaye alionekana kuwa mfalme aliyeteka nyara mataifa ingine, akimtumia habari ya kwamba akubali yeye pamoja na ufalme wake ili wapate kuwa chini ya mamlaka yake. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mfalme Hezekia. Hakukubaliana na jambo lile, but nilikuwa ni jambo lizito ligumu, ambaye hakuelewa angekwepa lile jambo kwa njia gani. Maandiko inasema alibeba ile barua alitumiwa na akaenda nayo katika hekalu. Na alipoenda na barua ile katika hekalu, aliweka ile barua akaifungua na kuomba Mungu ili Mungu aone ile barua, Mungu asome ile barua na Mungu asikie maombi yake. Niko hapa kuambia mtu ya kwamba mara mingi katika maisha yetu kuna mambo inaweza kutokea ghafla bila wewe kuiandaa, bila wewe kutarajia, Bila wewe kujua, ukaona mambo imekufikia, iko kwa mlango yako. Unapotazama uone njia kutokea, unapoangalia uone suluhisho. Lakini nataka kukuambia njia iko. Yesu alipokuja duniani alijitangaza, alitaka watu wamjue, akasema mimi ni njia, mimi ni kweli na mimi ni uzima. Maana yake njia yako kutokea katika jambo ile ambalo linakuta maisha yako, njia iko. Yesu ni njia. Unapotembea katika njia ambayo ni Yesu Kristo, nataka kukuambia utapotea, utafika kwa destiny ya maisha yako. Utaland kwa land ya ushindi, ya baraka, ya uweza, ya nguvu, ya matumaini. Kwa hivyo hao walikutana na jambo liwakuta ghafla na wakujua wangelisuluhisha namna gani. Lakini kuna kitu kimoja mfalme huyu alifanya, ni kumtafuta Mungu, ni kwenda hekaluni, ni kumlilia Mungu, ni kumuonesha Mungu ile hali ambayo alikuwa naipitia. Mwana wa Mungu, popote unaponifuata, nataka kukuambia ile hali unaipitia ina suluhisho. Ile hali unaipitia inajibu. Tafuta Mungu, lilia Mungu, omba Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa kusikia maombi na ni Mungu anayejibia maombi. Alipoomba hivyo, maandiko yanasema Mungu alituma nabii. Nabii akakuja kumwambia ya kwamba Mungu amesikia maombi yako. Mungu si kama wanadamu. Wanadamu wakati ingine mambo ikikuwa magumu, mazito ya kutetemesha, hawana suluhisho ya kutupatia. Lakini mara yote Mungu aliyetuumba ana suluhisho ya kutupatia. Hapana kuona shida inakukuta, matatizo inakukuta, changamoto inakukuta ukakubaliana naye. Unasema hii suluhu imekuja, kama ni kuniua iniue. Ukisema kama ni kuua ikuue, itakuua. Kama unasema kama ni kunimaliza nimalize, itakumaliza. Lakini Bwana ametupa hekima, ametupa akili ya wewe kukataa. Biblia inasema kile mtakataa duniani, mbinguni kitakataliwa. Hapana kuwa na haraka ya kukubali kitu chochote kibaya kinapokuja kwa maisha yako. Wengine wanasema ni Mungu tu ameruhusu, acha ikue vile. Mungu wetu si wa kuruhusu mabaya ikute maisha yetu. Mungu si wa kuruhusu mikosi ikute maisha yetu. Anayeleta mabaya kwa maisha ya wanadamu ni ibilisi muovu, sababu kazi yake ni kuua, ni kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili tupate uzima na tupate uzima tele tele. Kwa hivyo niko hapa kukuambia, kataa ile hali inashambulia maisha yako. Kama ni divorce kwa ndoa, kama ni magonjwa kwa mwili, kama ni kufirizika, kama ni umaskini, kama ni kukataliwa, kama ni aibu, kama ni kusengenywa, kama ni kuonelewa, kama ni kuwekelewa, kila kitu kinakuja kwa maisha yako, una nguvu ya kuikataa. Ukikataa duniani, mbinguni itakataliwa na ile jambo haitakufuata. Hezekia alikataa ile jambo, ndio maana alimkimbilia Mungu. Alipomuomba Mungu alimsikia kutoka mbinguni. Hezekia alijua ya kwamba yeye ni tofauti ya mataifa ingine. Alijua ya kwamba Yuda ni tofauti ya mataifa ingine. Hata niko hapa kukuambia wewe ni tofauti ya wale watu wengine. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe kazi ilifanyika kubwa kwa msalaba ili wewe upatikane kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo hali yako ni tofauti na hali ya wapagani. Hautaangalia unaanza kujikompea na mwingine. Unasema sababu mikosi hii ilipata maisha yake, hata mimi nenda kunipata. Sababu magonjwa hii iliua so and so, hata mimi nenda kuniua. Sababu shida kama hii ilikutana na maisha ya huyu so and so, na mimi nenda kunipata. Wewe ni tofauti na yeye. Hezekia alijua ya kwamba yeye ni tofauti na mataifa. Mungu wake ni tofauti na Mungu wa mataifa. Ndio maana kukubaliana na uongo ya adui ambaye aliyemwambia ati nilichoma mamiungu ya mataifa, nilidestroy mamiungu ya mataifa. Mungu wetu ni tofauti ya miungu sanamu. Mungu wetu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ni Mungu aliye na uwezo wote. Ni Mungu aliye na nguvu zote. Ni Mungu aliye na mamlaka yote ya kutenda zaidi ya matarajio ya mwanadamu. Mwana wa Mungu, mimi nataka kukusurprise. Hakuna jambo ligumu mbele ya Mungu wetu. Mungu anafufuaka wafu. Wetu Mungu anafunguaka macho ya vipofu. Wetu Mungu anafungua masikio ya viziwi. Wetu Mungu anatoa maskini kwa mavumbi akamkalisha kwa meza na wakuu. Wetu Mungu anaweka njia kwa bahari. Wetu Mungu anafanya maji katoka kwenye mwamba.
Hakuna kile Mungu hawezi kufanya. Ile jambo napitia ni ndogo. Mimi nataka kukuambia kuna njia ya ushindi. Ninakuona unaenda kushinda, ninakuona hali yako ikienda kubadilika, ninakuona ukienda kuinuliwa, sababu kesi yako ni tofauti. Ndio maana nimesimama hapa kukutangazia ya kwamba yote ni nzuri kwa ajili yako. Weka tumaini yako ndani ya Yesu, wewe umtafute Mungu na Mungu atabadilisha hali yako. Mungu wa baraka, Mungu wa miujiza apate kukutenda mema. Nataka kukuombea mahali popote ambapo ulipo, nikitangaza neno ya baraka, na mimi naamini ya kwamba hali yako inaenda kubadilika na wewe utatoa ushuhuda. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu wa Nazareti na kushukuru kwa ajili ya watu wale wananifuata kokote ulimwenguni, ya kwamba wewe Bwana uko mwema na uko mwaminifu, na waleta mbele yako kila mmoja na mzigo ambaye ako nayo na shida ambayo inakumba maisha yake. Ninaposema Bwana, upate kuwapigania, upate kuwaokoa, upate kuwatetea, upate kuwabariki, upate kutenda kwa maisha yao na kubadilisha hali ya maisha yao. Mahali popote wako mimi natuma uponyaji, mahali popote wako mimi natuma ufungulivu, mahali popote wako mimi natuma ukombozi, mahali popote wako mimi natuma amani na furaha. Mungu uwatendee mazuri, sababu uko mwema, sababu uko mwaminifu. Jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.